Aina ya huzuni huwa inatengeneza hasira ndani ya mtu, na sio hasira ya kufanya jema. Ile hasira ikisha kuwa accumulate, ikikusanyika, ikisha kusanyika ikakusanyika ndani ya mtu, sio tu inakuwa hasira, imeshazaa na vitoto vinaitwa uchungu, imeshazaa na vitoto kule ndani vinaitwa kisasi, imeshazaa na vitoto vinaitwa kutojisamehe, kujichukia. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja miezi miwili iliyopita, ananipigia anasema, mwalimu, mimi nimefika mahali na wajibu mpaka watu vibaya. Kamuuliza kwa nini? Anasema mtu akiniambia tu habari yako naambia nzuri, alafu akianza kunieleza hivi naambia wewe achana na mimi, nitafute wakati mwingine. Ni mtumishi wa Mungu, mwalimu wa madhabahuni. Anasema sijui hata nifanyeje. Nikagundua huzuni imezidi uwezo ulioko ndani yake. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kama umenielewa sema amina. Kwa hiyo kuna watu wanapitia huzuni, na ubaya wa huzuni unakusababisha ufanye mpaka maamuzi mengine ambayo hayakustahili. Unasema mwalimu, ina maana huzuni na wewe sio wa kwanza. Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu, lakini alipata huzuni. Ukifika mbinguni umuulize, au hata saizi muulize, si unakaa naye ndani, umuulize alihuzunika. Tena huzuni yake haikuwa huzuni ya kawaida, ni huzuni ambayo ilifika to the maximum, yani anachoona ni kifo. Anasema nina huzuni kiasi cha kufa, yani huzuni na kiwango. Nina huzuni kiasi cha kufa. Na saa hiyo kumbuka, ametoka kuponya viwete, ametoka kufanya nini? Ni mwana wa Mungu, ni Mungu. Akajitenga, huzuni anayoisikia ndani, akajitenga peke yake, peke yake, peke yake. Anaomba, analia, anawaambia wanafunzi wake, nina huzuni kiasi cha kufa. Fungua Mathayo 26. Nataka nikuonyeshe Yesu aliwahi kuhuzunika. Aliwahi kupitia kipindi cha huzuni. Mathayo 26 mstari wa 38. Mathayo 26 mstari wa 38. Oh my Lord. Hivi vyombo navyo vimekosa adabu leo, lakini vitakuwa sawa. Bwana asifiwe. Mathayo 26 mstari wa 38, si ndio eh? Mathayo 26 mstari wa 38, umeuona? Kama umeuona sema amina. Mathayo 26 mstari wa 38 pale nasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi, ina huzuni nyingi. Sikiliza hapo sentensi. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Okay, ngoja tuanzie hapa, itakaa vizuri. Mstari wa 36, tuanzie 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Alafu mstari wa 37, akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Mstari wa 39, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mstari wa 40, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Mstari wa 41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mstari wa 42, akaenda tena mara ya pili. Yaani ameomba zaidi ya lisaa limeisha, anarudi anakuta wale wamelala. Anawaambia hamkukesha pamoja nami hata lisaa moja. Akasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Afu akawaambia roho hii radhi, lakini mwili huu tulionao ni dhaifu. Ni dhaifu. Alafu Biblia inasema akarudi tena. Akaenda tena. Amen, amen. Amen, amen. Anasema akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, maombi yale yale, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki nikiepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Amen. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu. Kwa sababu alipokuja tena, mstari wa 43, akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, hawawezi kustahimili. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya ngapi? Mara ya ngapi? Usisahau. Mara ya tatu. Akaomba mara ya tatu. Anaombaje mara ya tatu? Akisema maneno yale yale. Usisahau hiyo sentence. Hakubadilisha, ni yale yale. Mara ya kwanza ameomba zaidi ya lisaa, anakuta wamelala. Unasema mwalimu, unajuaje kama aliomba zaidi ya lisaa? Walipolala akawaambia, hamkukesha na mimi hata saa moja. Maana yake alikuwa amepitisha kilisaa, zaidi ya lisaa. Wao hawakufika hata lisaa moja. Akawaambia cha kuambia kwamba hakikisheni, ombeni msije mkaingia majaribuni. Msilale, ombeni msije mkaingia majaribuni. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Ombeni, ni kama anawaambia saa ya majaribu imefika. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Alafu anawaambia kwa nini anataka waombe? Kwa sababu roho ilazi, lakini mwili tulio nao ni dhaifu. Huu mwili ukikutana na mateso unasalenda. Unasalenda. Roho inaweza ikawa razi kabisa, lakini mwili tulio nao ni dhaifu. Akaenda mara ya pili akaomba. Aliporudi akakuta wamelala tena, macho ni mazito. Akafanyeje? Akaenda mara ya tatu tena. Biblia inasema mara ya tatu akaomba maneno yale yale. Nataka usikilize hapo ninapomalizia. Mara ya tatu akaomba maneno yale yale yale. Sasa angalia, maandiko yanasema hivi. Mara ya tatu hii, kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike. Tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Hakuna kitu kilimsumbua Yesu kama kutiwa mikononi mwa wenye dhambi. Hakuna kitu kilimsumbua kama hicho. Nakueleza, hakuna kitu kilimtesa anapoiona njia anayoiendea. Unajua kwa nini mtu anaweza akaomba kirahisi, Mungu niinue, nataka kukutumikia. Mungu akikufungua macho ukaiona njia unaopaswa kutembea ya kumtumikia Mungu. Kasome kwenye Biblia, kila mtu alinyosha mikono kabla hajaanza. Kila mtu aliogopa, nawezaje? Nawezaje kutembea? Unajua ni rahisi kama kumtumikia Mungu kwako it is a show off, kwamba nisimame mbele ya watu afu niwaambie haleluya, haleluya, niachilie maupako, maupako, watu wapokee maupako, watoe na sadaka. It is very simple. Lakini kuyatumikia mapenzi ya Mungu very costly. Njia yake sio laini laini, sio laini, kwa sababu Mungu lazima akuvunje vunje. Kukuvunja vunja sio rahisi. Kisikia mtu amevunjwa vunjwa mpaka akafiti, awe tayari kulibeba kusudi la Mungu lililo kamilifu na kulipeleka ulimwenguni, sio rahisi.
Lazima apitie vipindi ambavyo atafika mahali aseme, Bwana, kwani lazima nipite hapa? Kwani hakuna njia nyingine nizunguke hivi alafu nikatokezee mbele ya safari? Mungu anamwambia pale. Haleluya. Ndio maana mtu akija akisema, mwalimu, siku moja nilikuwa nafundisha wachungaji fulani, alafu wakati nawafundisha mahali fulani walikuwa na kongamano la maombi la kitaifa kule mkoani kule. Sasa wakati nafundisha hivi sasa, kumbe kila mtu kuna huzuni aliyopitia. Wengine wamefika mahali wamechoka, yaani ni ile kwamba hawana namna sasa, ila wamebaki wanajisukuma. Ukiwaambia nenda kamtumikie Mungu, anajisukuma tu, hana namna. Lakini ule moyo wa kumtumikia Mungu kutoka ndani umeshakufa. Ni ile kwamba hana namna. Ni kama vile tuna Wakristo sasa hawana namna, asipokwenda kanisani afanyeje sasa? Hana namna. Lakini ule moyo wa ibada kwisha, kwisha. Sasa angalia, nimefika ile siku ya mwisho, nasema ilikuwa sio siku ya mwisho, siku ya pili yake kuelekea na mwisho, yani siku ya pili kuelekea na mwisho, nikawa nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiongoza kuombea watu hapa wamekuja, wanatakiwa watiwe nguvu upya, wahuishwe mioyo yao. Umeona mwalimu akisisitiza hapa kwamba unapolisikiliza neno kaa kwa utulivu, kwa sababu Roho Mtakatifu analitumia neno alilolituma kuyatengeneza maisha yako, na hajawahi kutuma ujumbe ukamrudia bure. Unaposikia Roho Mtakatifu anazungumza namna hii, maana yake haijalishi ni huzuni ya namna gani unapitia wewe binafsi au mnapitia kama familia na hamjui namna ya kutoka. Yamekuwa ndio mfumo maisha, ndio mfumo wa maisha kwenye familia. Familia imejaa huzuni, hakuna linaloenda. Roho Mtakatifu anapotuma ujumbe wa namna hii, changamka, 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 ujue saa imefika ya kujiliwa na Roho wa Bwana ili aweze kukutengeneza tena upya. Unanielewa? Haleluya. Tazame jirani yako, mwambie unaelewa wewe. Tazame usoni. Namuogopa? Huyo ni mtoto wa Mungu, mwambie unaelewa. Haleluya, haleluya. Mwingine anasema, mwalimu, sasa unaongea masuala ya huzuni. Sikiliza. Yaani unajua njia ni rahisi tu. Unajuaje kama una huzuni? Sikiliza. Hivi unajua mtu akiwa na huzuni, cha kwanza hana amani, ila anajaribu kujifanya ana amani. Furaha hana. Furaha hana. Wengine hawanielewi. Unasema hivi, furaha unakuwa huna. Yaani kuna maeneo huna furaha. Yaani ukianza kuyatafakari tu kuna uchungu unaibuka ndani ya moyo wako. Unakuwa una furaha, ishara ya kwamba una huzuni ndani. Huna furaha. Hujawahi kuona kuna mtu mmoja alipewa jina linaloendana na huzuni? Mnamfahamu? Anaitwa nani? Anaitwa Yabes, eh? Lile jambo lilikuwa kwenye eneo gani? Eneo la familia. Eneo la familia. Fikiria mama mwenyewe aliyepata mimba. Mama alikuwa na huzuni. Alafu huzuni haikuishia kwa mama. Akaamua kumpa hadi mtoto. Maana mzaa kwa huzuni, kampa hadi mtoto jina, utaitwa Yabes. Huzuni ikawa ndio maisha yake. Kwa jinsi ya nje wanamuona kama amefanikiwa kwenye familia, wanamuona angalau mwenzetu ana kitu anaweza kusema, lakini yeye mwenyewe anajiona yuko empty. Yuko empty. Hujawahi kuona unakutana na mtu anaendesha gari alafu analia, yuko ndani ya gari. Wewe unafikiri saa nyingine watu wanaweka tinted wanapenda. Akilia mtu asione. Ukilia mtu asione. Mtu anaendesha gari analia. Anaendesha gari. Alafu aliye pembeni ambaye hajamuona anasema, Mungu, yaani ungenipa na mimi niwe kama huyo mwenzako yuko ndani analia. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema nina huzuni nyingi. Maana yake unaweza kuwa na huzuni nyingi nyingi. Anasema kiasi cha kufa. Yaani huzuni yake ilikuwa imefikia kiwango cha kufanya nini? Cha kufa. Ana huzuni. Wewe umewahi kusikia mtumishi anafika mahali analia, alafu anasema Mungu niondoe tu, Mungu niondoe tu. Unafikiri amefikia wapi? Mungu niondoe tu, niondoe tu. Mwingine unakuta ni binti hata bado hajazeeka, anasema Mungu nisaidie nimalize mwendo salama. Yaani binti ana miaka 35 anasema amalize mwendo salama. Yaani anataka afya aende wapi? Ukija kuchunguza unagundua kuna huzuni imetawala kwenye maisha yake. Kwa sababu angekuwa na furaha asingeomba hayo maombi. Angemwambia Mungu niongezee siku za kuishi niendelee kuenjoy. Sasa furaha hamna. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwenye nyakati tunazozipitia watu wa Mungu, nitakuja kukuonyesha vitu vingine, kwa sababu vyanzo vya huzuni ni vingi. Nimekuonyesha juu ya majaribu na mateso. Amen. Lakini kuna huzuni ambayo Mungu anairuhusu ndani yako ili ikusaidie. Yesu aliomba mara tatu. Kinachomsukuma akaombe huzuni aliyonayo. Anaomba mara tatu, anaomba kile kile. Wewe ukiomba mara moja unasema Mungu hajasikia. Mungu hajasikia. Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu, lakini aliomba mara ngapi? Kile kile. Anaomba. Anaomba mpaka alipoona ile huzuni imeondoka. Alafu angalia anavyoambia mara ya mwisho kwa neno la ujasiri. Anasema sasa laleni. Sasa laleni. Huzuni imeondoka. Anao ujasiri. Unajua huzuni ikijaa ndani ya mtu inamuondolea mpaka ujasiri. Kuna vitu hawezi kuvifanya kwa ujasiri. Anakuwa muoga muoga. Anao ujasiri, anawaambia sasa mwana wa Adamu atatiwa, mwana wa Mungu atatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Atatiwa. Yaani kama anasema niko tayari sasa kwa ajili ya lolote ninaloliendea. Siogopi tena. Huzuni imeondoka. Lakini huzuni ilimfikisha njia panda. Ama akinywe kikombe ama asikinywe. Huzuni. Mwae kukutana, unakutana na binti mmoja amepitia maisha yenye huzuni, anakwambia mwalimu, nimefikia mahali nataka tu angalau nizae alafu nitubu. Yaani azae alafu atubu. Alafu unamuuliza kwa nini? Anakwambia kwa sababu naona miaka yangu itaisha, itavuka hadi kipindi cha kuzaa mtoto, sijapata mtu wa kunioa, kwa hiyo nizae. Sasa unaweza ukamchukulia tu kawaida ukasema, yani wewe achana na huo ushetani, unazaaje? Oho. Wengine hajanielewa. Nilikutana miaka fulani, miaka kama 8 au 9 imepita. Nilikutana na binti mmoja ananiambia jambo, nikawa namshauri. Akasema umechelewa sana mwalimu, ungeniambia haya kabla sijafika nilipofika. Alafu nikakaa, ikabidi niwe mpole, nikamsikiliza. Alafu akaanza kunihubiri Injili. Umewahi wimbo? Asema umewahi wimbo wa Bahati Bukuku? Unaweza ukawa unatimiza kile. Wewe umebeba nyundo unataka kutoa inzi kwenye kichwa changu. Anasema haya ungeniambia mapema nisingefika hapa. Ulikuwa wapi? Alafu leo ndio unakuja kuniambia umechelewa. Unafanyaje? Usilete mchezo na huzuni. Huzuni inafanya mtu ajikatae maisha yake kabisa. Usione watu wakiwa wamekaa hapa wanaomba baba baba baba, waambie wakitoka hapa wakirudi nyumbani wanakuwaje? Tasikia tu ngoja nijipange tena nikutane kesho na mwalimu Nyambo atuongoze yale maombi, angalau nilijisikia fresh kidogo, fresh kidogo. Unajiuliza shida nini? Huzuni. Ndio maana unakutana na Wakristo hata ukiwaambia akitoka hapa akikaa kesho asubuhi muulize jana kwenye kongamano mlijifunza nini? Anambia ila tuliomba. Nilikuwa nahisi kama kuna kitu kinanigusa huku ndani. Au unamuuliza neno lilisemaje? Hakumbuki. Hata mchezo na huzuni.
Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Kama unanielewa sema amen. Unaona Yabesi anavyomlilia Mungu. Tena Biblia inasema akamlingana Mungu. Kitabu gani hicho? Hamtaki kusema. Nyakati wangapi? Nyakati ziko wa kwanza na wa pili. Nyakati wa kwanza sura ya ngapi? Wameanza kupungua. Waliosema nyakati walikuwa wengi. Wa kwanza wakawa wachache. Sura wamepungua ya 4. Mstari wa ngapi? Kwenye mstari hapo sasa. Napo wamepungua. Kuanzia mstari wa ngapi? Wengine wanatikisa vichwa tu. Kuanzia mstari wa ngapi? Hujaangalizia? Umeangalizia? Hapo sawa. Jina la Yesu libarikiwe. Unamuona Yabesi, Biblia inasema akamlingana Mungu. Akamlingana Mungu. Na kitu alichokuwa anashughulika nacho ni huzuni iliyokaa kwenye maisha yake. Anaweza akawa na vitu lakini havina maana. Huzuni. Yabesi anasema, lau Mungu kama ungenibariki, unibariki, unibariki. Sasa angalia, alikuwa na sifa kati ya nduguze, si ndio maandiko yanasema? Alikuwa na sifa kati ya nduguze. Yaani kwenye familia wanasema angalau tuna mtu, alafu mtu mwenyewe aliye naye ni Yabesi. Wanasema angalau tuna mtu. Yaani hapa tuna mtu ambaye hata tukipata msiba akija na sisi tunajivunia tuna mtu. Sasa mtu aliye naye mwenyewe ni Yabesi. Je, kuona watu wakikutazama hivi wanasema angalau tuna mtu, mtu aliye naye mwenyewe ndio wewe sasa. Majanga ulionayo anajua Mungu mbinguni. Sijui unanielewa ninachosema? Alikuwa na sifa kati ya nduguze. Anazo mali lakini anamlingana Bwana. Ndio maana mwalimu alisema jana, unapoenda mbele za Bwana, ondoa kiburi. Ondoa kiburi. Tafuta kumlingana Bwana. Yabesi anamlingana Bwana, anamwambia lao, kama angenibarikia, kama angenibarikia, isiwe kwa huzuni yangu hii. Maana yake anamwambia Bwana, maisha yangu yamejaa huzuni tangu ninazaliwa, mimi ni mtu wa huzuni. Ijapokuwa ndugu zangu wanaona mimi ndiye mwenye sifa, mimi ndiye angalau ninaweza kuheshimiwa kwao, lakini mimi ni mtu niliyejaa huzuni. Akamlingana Bwana. Bwana alinyamaza. Nakuuliza swali, Bwana alinyamaza? Bwana alinyamaza? Bwana alimsikia. Bwana akamjibu. Ndio maana tuko kwenye kongamano la Roho Mtakatifu na maombi. Na mimi niko hapa kukwambia mlingane Bwana. Ili kongamano sio kama la mwaka jana. Bwana amelileta kwenye majira haya kwa sababu kuna jambo anataka kufanya. Kuna jambo anataka kufanya kuanzia kwenye ngazi ya mtu mmoja binafsi, kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya makanisa na kwenye ngazi ya taifa. Kuna jambo Bwana anataka kufanya. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Kama unanielewa nasema haleluya. Nasema haleluya. Kuna jambo Mungu anataka kufanya. Wale waliolala wakati familia zinahuzunika. Unakumbuka familia ya Esther? Wayahudi wameandikiwa waraka. Esther amekaa anakula misosi. Mke wa mfalme huyu amekaa pale anakunywa chai. Familia huzuni imetapakaa. Wayahudi wanaomboleza, huzuni imetapakaa, lakini Esther ametulia. Familia yake inaangamia, imeandikiwa.
Kuuawa, huzuni imejaa kwenye mioyo yao. Esther ametulia. Mungu akamwinua mtu mmoja anaitwa Mordekai, mtu ambaye alikuwa ni mjomba wa Esther. Anaenda kwa Esther kumwamsha mtu anayetakiwa kuamka. Nataka nikuambie, kwenye kila familia, mwalimu alisema jana, Mungu anaye mtu ambaye anatakiwa kuamka, na huyo mtu akiamka, familia yake haitafunikwa na huzuni. Huyo mtu akiamka, hata kama familia ina waraka umeandikwa, lakini akiamka huyo, huzuni inaondoka kwenye hiyo familia. Unakumbuka Wayahudi walikuwa wamepangwa kuuawa. Najaribu kukueleza haya, lakini mbele nitakueleza vitu muhimu sana siku za usoni. Angalia, ameinuka adui wa Wayahudi. Kila familia ina adui. Tazame jirani yako, mwambie kila familia ina adui. Kama ulikuwa hujui na kuamsha tena, unisikilize. Kila familia ina adui, mpaka familia za watumishi ina adui. Kuna maadui ambao wako kabisa assigned from the kingdom of devil, kutoka kwenye ufalme wa shetani kabisa, assigned, kwa sababu wanajua kila familia iliyokuja duniani kuna kusudi imebeba, kuna kusudi la Mungu ndani ya hiyo familia. Unanielewa? Kwa kila familia ina adui yake, kila familia, kila familia. Haman akawa adui wa Wayahudi, hakuwapenda Wayahudi, hakuwapenda Wayahudi. Tena akatengeneza hila kataifa fulani hivi ambako hakatii tamaduni wala desturi wala sheria zako wewe mfalme. Anataka afutilie mbali kabila. Tena yeye alisema kakabila. Anawachukia Wayahudi sio kidogo. Sasa si unatembea kama vile unapendwa sana, unajiachia tu, unasema yani mimi mwalimu ananipendaga. Wanakupenda. Usijiachie kama vile unapendwa sana. Huwa tunawaambia hadi watu, unapohusiana na watu, jifunze kumruhusu Roho Mtakatifu. Kuna watu unawajua kwa utambulisho wa kimwili, lakini kiroho hawana huo utambulisho unaoona. Yaani ukiwatazama mwilini utasema ni wapate wapi watu kama hawa, lakini rohoni wana utambulisho tofauti kabisa. Ndio maana Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Kila familia ina adui, usije ukasahau hili, namaliza. Kila familia ina adui, na ndio maana kuna aina ya huzuni nitakuja nikuonyeshe. Kuna aina ya huzuni mnaweza mkajikuta mnahuzunika, haijatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu huzuni ikitoka kwa Roho Mtakatifu utaangalia, hata kama upendi kuomba, unasikia kama kamsukumo kana kupeleka, hebu muombe Mungu, hebu muombe Mungu. Lakini huzuni, kuna aina ya huzuni inatengenezwa makusudi tu ili kuharibu maisha yako. Wachawi wanaweza kutengeneza huzuni kwa watu, wanatengeneza huzuni, wanakutengenezea majanga, wewe unaona kama majanga, lakini kumbe ndani yake yamebeba roho ya huzuni inatakiwa kuingia ndani ya hiyo familia. Unaona kama majanga, unaona kama migogoro, kwamba sasa tukae, mbona familia huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, unafikiri ni migogoro ya kawaida, kumbe maadui wa familia wametengeneza mkakati kwamba tunataka kupanda roho ya huzuni, na roho ya huzuni tunayopanda kwenye hii familia imebeba aina ya kifo, lakini kifo cha kwenda kushughulika na uchumi wao, kifo cha kushughulika na ndoto za watoto watakaozaliwa kwenye hiyo familia kabisa. Unaona Yesu akisema nina huzuni nyingi kiasi cha kufa, maana yake ile huzuni ilikuwa imebeba kifo ndani yake. Kwa adui anatengeneza huzuni ya namna hiyo, alafu ikishapata mpenyo, ikishapata nafasi, unashangaa baba anahuzunika, mama anahuzunika, watoto wanahuzunika, Mambo hayaendi. Walikuwa wakifanya ibada, wakifika kwenye ibada hawasikii hata msukumo wa kufanya ibada, hawaoni tena. Yaani ni mgogoro, haieleweki, mambo hayaendi. Kila mtu anamlaumu mwenzake, kila mtu anamlaumu mwenzake, mpaka atokee mtu ambaye atasema kuna kitu kimepita hapa, sio kawaida hii, kuna jambo linatafutwa hapa, sio kawaida hii, kuna jambo linatafutwa. Huzuni iliyokaa kwenye familia isiwepo, na sio tu kwenye familia, kuanzia wewe. Ndio maana wakina Esther wa familia vita yao sio ndogo, wakina Nehemia wa familia vita yao sio ndogo, wakina Ezra wa familia vita yao sio ndogo. Nitakueleza, vita yao sio ndogo. Kuna mambo mpaka wanalazimishwa kuyafanya, lakini sio ya kwao. Wanalazimishwa kwenda kuwatumikia wafalme, kubeba vitu, kupeleka vinywaji mezani, lakini kumbe waliletwa sio kwa ajili ya kutumikia wafalme, waliletwa kwa ajili ya kujenga maboma yaliyobomoka kwenye familia zao, kujenga miji iliyoanguka kwenye familia zao. Kwa hiyo sikiliza, kwenye kongamano hili Roho Mtakatifu atakufundisha namna ya kuomba ili aigeuze huzuni ya familia yenu kuwa utukufu. Kuwa utukufu. Nasema kuwa utukufu, kwa sababu kuna aina ya huzuni familia zinapitia, ni vifungo. Vifungo tu. Familia inaweza fungwa, watu wa Mungu kabisa. Mnachezea mle ndani, mmefungwa. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Mmewekewa wigo, hamwendi kokote, hamwendi. Na ishara kwamba hamwendi, wewe angalia, hujai kuona watu mmeokoka ni familia moja, mkikutana mkisalimiana hivi, yani moyoni husikii furaha zikiconnect. Yani unasalimiana lakini kama watu baki, lakini huyu ameokoka, huyu ameokoka, furaha hakuna ndani, kuna huzuni imekalia familia kiasi ambacho hata waliookoka ndani ya familia hakuna ile furaha ya Bwana inaowaunganisha. Hujai kuona familia moja lakini wanashindana na wameokoka. Wameokoka wote wananena kwa lugha, lakini mimi sipendi mafanikio ya huyu, huyu hapendi mafanikio. Yani kila mtu anataka awe yeye, yani ubinafsi, ubinafsi, afu anafikiri wako salama. Lazima mtu ainuke kwenye hiyo familia ambaye akisimama hiyo huzuni itaondoka kabisa kabisa. Haleluya. Mwingine anafurahia kwamba mimi nimejenga nyumba mbili, alafu kwenye familia yake wadogo zake hawafiki kokote, wapo wapo tu. Na ukimuuliza huyu mtu ameokoka, alafu ukiangalia unakuta wazee sasa, labda wakina baba au wakina mama wanahuzunika moyoni na hawawezi kusema. Wanasema huyu kaka yao kwani haoni wadogo zake? Huyu dada yao kwani haoni wadogo zake? Huyu nani kwani haoni watoto wa wadogo zake? Huyu mbona anao uwezo, kwa nini haoni? Baba anahuzunika, mama anahuzunika, wadogo wanahuzunika, aliyenacho naye anahuzunika. Mbona wananionea wivu hadi wananikasirikia? Sasa najiuliza, nani sasa awasaidie? Wewe unayetoka kwenye familia hiyo, jiandae. Maombi kesho ya mfungo, katika yale Roho Mtakatifu atakayotuelekeza kuomba, nina uhakika haijalishi utaombaje, lakini Roho Mtakatifu ataondoa na huzuni iliyoko ndani yako, ili usitembee nayo hiyo huzuni. Kama unanielewa sema amen. Simama kwa miguu yako.